Naam, karibu tena mtazamaji. Tukiendelea na taarifa zaidi, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amesema mojawapo ya changamoto zinazokumba harakati za kukabiliana na ufisadi nchini ni miegemeo ya kikabila miongoni mwa Wakenya. Akihojiwa na kamati ya seneti kuhusu sheria, Tobiko amesema kila mara afisa fulani anapochunguzwa, viongozi wa kisiasa wa jamii yake huanza kudai kwamba jamii yao inalengwa. Hussein Mohamed anaarifu zaidi.
We don't say, is it a head or the tail? We make decisions to prosecute based on two considerations. And firstly, the sufficiency of evidence, and secondly, the public interest. And public interest is not public pressure, is not media pressure.
Kauli hii inaweka wazi kazi ambayo imekuwa ikikabili afisi ya kiongozi wa mashtaka katika siku zilizopita. Na hii leo kiongozi wa mashtaka Keriako Tobiko alifika mbele ya kamati ya seneti kuhusu sheria kuweka wazi changamoto inayokumba afisi yake.
It is a national shame that this country does not have a forensic laboratory. And that is why, Mr. Chairman, you read in the media about mysterious deaths. They are not actually mysterious deaths. They are deaths that could not be investigated because we have no capacity.
Maseneta wa kamati hiyo walitaka kujua ni kwa nini hakuna mwafaka katika kesi za hadhi kubwa inayofika katika afisi yake.
Just want is that Mr. Tobiko has failed because no high-profile persons have been locked in cells.
The judiciary. And virtually in every case that is serious, the suspect or an accused person goes to the High Court and obtains stay of prosecution, even sometimes stay of investigations, and that delays the conclusion of cases for a number of years, some even after.
Kuhusu orodha ya ufisadi iliyohusu maafisa wakuu wa serikali ikiwemo mawaziri, maseneta hao walitaka kujua uhusiano wa afisi yake na ile ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC.
That the commission, as it is right now, has no commissioners. A lot of discussions and positions have been taken with regard to the constitutionality, legality of the work of EACC as it is currently constituted without the commissioners.
The issue about politicization of the fight against corruption is a serious matter. Pressure is brought to bear upon independent, and a lot of it, Mr. Chairman, is not open, but it's covert pressure, including, in fact, Mr. Chairman, the question about budget allocations. This pressure can easily, and it actually does sometimes, be expressed by how much you are allocated or not allocated in a particular year.
Huku haya yakijiri, mhasibu mkuu wa serikali Edward Ouko alifika katika tume ya EACC kuhojiwa kwa madai ya kufilisi Benki ya Dunia mamilioni ya pesa, ikiwemo kulipa shilingi milioni 100 kwa ununuzi wa vifaa muhimu vya uhasibu kabla ya kupokea vifaa hivyo. Hussein Mohamed, KTN